Imani, tukaelekea
Amani kwako, msomaji wa Evangelio takatifu.
Utukufu kwako ee Bwana.
Katika ufalme wake daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
For our Pope and Patriarch Theodoros, for the co-celebrant priests and deacons, those in civil authority, for our pious nations, for our teachers and for our parents, those in distress, those in persecution, those in need, refugees, the seminarians, the teachers and the workers of our Orthodox Patriarchal Seminary. May the Lord God remember you, all Orthodox Christians in His kingdom, now and ever and unto the ages of ages.
May the Lord our God remember your people passing his kingdom, always now and ever, and unto the ages of ages.
For the memorable founder of this holy house, and for the servants of God, Nicholas Parthenios and Petros the Patriarchs, Macarios Archbishop Nicodemus Frumentius, and Irenaeus the Metropolitans, and Bishops George and Athanasios. May the Lord God remember all those we have commemorated in the Holy Prophecies, living and departed, now and ever and unto the ages of ages.
Tumalize maombi yetu machoni kwa Bwana. Kwa mioyo yetu mbele ya Mungu tumuombe Bwana. Furaha itatupa adhabu na taji, tumuombe Bwana. Tuhurumie, utuokoe, utuhifadhie Mungu kwa neema yako. Jioni yote iwe kamili takatifu bila dhambi, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na maarifa wa amani, Mungu na mlinzi wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya msamaha na maondoleo ya dhambi zetu na makosa yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya vitu vyema vifaavyo kwa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu yanayobaki kwa amani na toba, tuombe kwa Bwana. Tuombe ili mwisho wa maisha yetu uwe kwa Kristo kwa amani, bila maumivu, aibu, tena tuone tena njema mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Disciples and apostles, saying, Twaeni kuleni, huu ndio mwili wangu unaomegwa kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi. He gave to his own disciples and apostles, saying, Nyweni nyote na hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na wengi kwa maondoleo ya dhambi.
Amen.
Vilivyo vyako kutoka vilivyo vyako tunakukuletea kati ya vyote na kwa ajili ya vyote. Tena tunakuletea dhabihu hii ya akili la binadamu, na tunakuomba na kukusihi unaokarongo tume Roho wako Mtakatifu juu sisi na juu ya vipaji hivi ilivyo mbele, na ufanye mkate huu kwa mwili mheshimiwa wa Kristo wako
Ee Askofu, bariki mkate mtakatifu. Amen.
Ee Askofu, bariki kikombe kitakatifu.
alivyo ndani ya kikombe hiki kwa damu mheshimiwa wa Kristo wako,
Amen.
Ee Askofu, bariki vitakatifu vyote viwili.
kwa kuvigeuza kwa Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Kwa ajili ya Maria Mtakatifu kamili asiye na ndoa, barikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mtukufu, mzazi Mungu na Bikira daima.
Wetu Mkuu Theodoros, na ulinde katika eklisia lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka, kwa kushika imara neno la ukweli wako.
Ee Bwana, ya kwanza umkumbuke askofu wetu mkuu Makarios na umulinde katika kanisa lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka, kushika imara neno la ukweli wako.
Hata walio ndani ya bikira tena na watu wote.
And grant that we, one voice and one heart, we may glorify and praise your holy, honorable, and majesty name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, both now and ever, and to the ages of ages.
Rehema za Yesu Kristo Mungu Mwenyezi na Mwokozi wetu ziwe pamoja na ninyi nyote.
Baada ya kuwakumbuka watakatifu wote tena na tena kwa amani, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya vipaji vya heshima vilivyowekwa mbele na kutakaswa, tumuombe Bwana. Yeye Mungu wetu mpenda wanadamu alivyovipokea katika madhabahu yake matakatifu yaliyo mbinguni juu ya kiroho wa manukato harufu ya kiroho, waturudishie neema ya Mungu na gharama ya Roho Mtakatifu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu, hatari na uhitaji, tumuombe Bwana. Siku hii yote iwe kamili, takatifu, tulivu na bila dhambi, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na malaika wa amani, mwongozi mwaminifu, mlinzi wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya msamaha na maondoleo ya dhambi na makosa yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya vitu vyema vipavyo kwa roho zetu na amani ya dunia yote, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu yanayobaki kwa amani na toba, tuombe kwa Bwana. Tukiomba umoja wa imani na ushirika wa Roho Mtakatifu, sisi kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
In the because of your Master, without condemnation, we will be to call upon the heavenly God and Father and say,
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil.
For thine is the kingdom, the power, and the glory of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, both now and ever, and unto the ages of ages.
Amani kwa wote.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa Bwana.
For the grace and mercy and love for the mankind of your only and begotten Son, with whom Are blessed together with your holy, holy and good and life-giving Spirit, now and ever, and to the ages of ages.
Vitu vitakatifu kwa watu watakatifu. Τους Αγίου Αγίου, ευλογημένοι τις θέσεις των Αγίων σου. Θέσεις
Unikumbuke Rabi utakapokuja katika ufalme wako. Unikumbuke Mtakatifu utakapokuja katika ufalme wako. Unipokee leo, e Mwana wa Mungu, kuwa mshiriki wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na kuungama. Unikumbuke Bwana utakapokuja katika ufalme wako. Unikumbuke Rabi utakapokuja katika ufalme wako. Unikumbuke Mtakatifu utakapokuja katika ufalme wako. Your mystical supper on this day, O Son of God, do receive me as I seek to partake, and unto your adversaries I will not reveal your mystery, O Lord, betray you with a kiss as did Judas. But as did the thief will I confess to you. Remember me, O Lord, when you remember me, O Lord, when you enter into your kingdom. Remember me, O Master, when you enter into your kingdom. Remember me, O Holy One, when you enter into your kingdom. Unipokee leo, e Mwana wa Mungu, kuwa mshiriki wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na kuungama. Unikumbuke Bwana utakapokuja katika ufalme wako. Unikumbuke Rabi utakapokuja katika ufalme wako. Unikumbuke Mtakatifu utakapokuja katika ufalme wako. Your mystical supper on this day, O Son of God, do receive me as I seek to partake, and unto your adversary I will not reveal your mystery, Me, O Master, when you enter into your kingdom. Remember me, O Holy One, when you enter into your kingdom. Unipoke leo, e Mwana wa Mungu, kuwa mshiriki wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu, sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na kuungama. Unikumbuke Bwana utakapokuja katika ufalme wako. Unikumbuke Rabi utakapokuja katika ufalme wako. Unikumbuke Mtakatifu utakapokuja katika
Daima sasa na siku zote hata milele na milele.
Amen. Let our mouth be filled with your praise, O Lord, that we may sing of your glory. For you have made us worthy to partake of your holy mysteries. Keep us in your holiness, that all day long we may meditate upon your righteousness. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bwana Mungu takatifu ya milele na la mbinguni juu na la uzima na kuogopa kweli, tumshukuru Bwana. Tusaidie, utuokoe, utuhurumie, utuhifadhi ya Mungu kwa neema yako. Tukimaliza kuomba siku hii yote iwe kamili takatifu tulivu bila dhambi, sisi na kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu pia tujiweke mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwa kuwa wewe ni utakaso wetu na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Mwende kwa amani.
Tumuombe Bwana.
Ee Bwana unayebariki, unayekuhimidi, unayetakasa watu wako, wategemee watu wako, wape kila kipaji kinatoka kwako juu. Urithi wako ulinde ujazo wa eklesia lako, watakase wanaopenda uzuri wa nyumba yako. Wewe uwape marudio ya utukufu, wema, uzima wako wa umungu. Tena usituache sisi tunaokutumaini. Patie dunia yako amani, tena maeklesia yako, makasisi, viongozi wetu, majeshi na watu wako wote. Kwa kuwa kila ukarimu, wema na kila kipaji kilicho kamili kinatoka kwako juu, uliye Baba wa nuru, na kwako tunatoa utukufu, usujudu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Amen. Blessed be the name of the Lord henceforth and forevermore. Blessed be the name of the Lord henceforth and forevermore. Blessed be the name of the Lord henceforth and forevermore.
Disciples and consecrated of the crucifixion and burial for our sake, through the intercessions of his most pure and all-holy Mother, the power of the precious and life-giving cross, the protection of the honored bodiless powers in heaven, the supplications of the honored glorious prophet and forerunner John the Baptist, the holy glorious and all honorable apostles, the holy glorious and victorious martyrs, our saintly and God-bearing fathers, the holy and righteous ancestors of the Lord Joachim and Anna. Saint Macarius, the patron saint of this holy church, and of all the saints, have mercy on us and save us as a good and loving and merciful God. Through the prayers of our Holy Father, Lord Jesus Christ, our God, have mercy on us and save us.
Kwa maombi ya Baba na askofu wetu Yesu Kristo utuhurumie na utuokoe.
As we are proceeding, following our Lord Jesus Christ, today we have seen another miracle, a miracle which is there for us throughout our lives, to take and eat his holy body and drink his blood for the remission of our sins. And it is so important for each and everybody of us to know that by him who is the King of heavens and earth, to accept us in his kingdom through the drinking of his holy blood and eating his own body. It is one of the most precious gifts which is given to each and everybody of us, although we are not ready. I can say we are unworthy because of our sinful lives. But still, God is there for us. And as we are proceeding, we will see him this evening giving his life, accepted to be crucified for all of us, for the whole humanity, for each and every nation. And he is calling each and everybody of us, here I am. I am crucified. I am in pain. I am crying, but I'm giving my life for each and everybody of you because I love you and I want you to inherit the kingdom of God. Come and follow me. Don't afraid. Don't run away. Even if you are a sinful person, I am here to embrace each and everybody of you. I am your Father. I am your Creator. I am your Savior. Pray that one day we might meet all of us in His heavenly kingdom. And if we are ready, Prepare ourselves to meet him during his second coming and during our time while we are still on earth, according to our preparation. Each and everybody of us. We know, I have been saying this every day, we are sinful people, but still God is merciful to each and everybody of us. So let us approach him with clean hearts, with a lot of love for our brothers, for our sisters, and with a lot of humility. I am sure he will come and he will welcome us. He will embrace us. He will open his arms to each and everybody of us. This is our comfort and this is our hope. Amen.